Kwa hiyo nimeona nitoleta ufafanuzi swala la takwimu, kwa sababu wakati mwingine serikali inapokuwa inaelekeza kwamba watu wanaokuwa wanatoa machapisho wapate kibali, wanakuwa wanasema sasa hii serikali ina control mno. Ni lazima kama kunakuwa na upotoshaji, kama ambavyo sasa hivi nimetoa tu mfano release ya asilimia 86.5, mtu anasema kwamba serikali haitoi fedha kwenye elimu, imetoa asilimia 56. Jamani, sio sawa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwenye sekta ya elimu ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 5, na kwa kweli tumekuwa tukipata fedha. Ukiangalia kwanza fedha zetu za OC katika hii 1.336 bilioni, yani katika trilioni 1 na bilioni 336, hela za OC au wanahitaji kwa Kiswahili ruzuku, matumizi ya kawaida tulikuwa tumetengewa bilioni 419.8, tumepewa zote asilimia 100, na tukapewa ziada ya bilioni 8.2. Kwa hiyo kwa kweli mimi ninaposikia mtu anakuja anaanza kusema kwamba serikali haitoi fedha kwenye sekta ya elimu, kwa kweli hapo anakuwa ananichokoza. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wadau katika sekta ya elimu, takwimu zenu zifanyieni mapitio, vinginevyo tutakuja kuelewana vibaya. Kwa hiyo nimeona hilo nilitolea ufafanuzi, kwa sababu kwenye sekta ya elimu tuko vizuri sana. Yaani katika wizara ambazo hatuna matatizo ya kupata fedha zinazotengwa na serikali. Kwa hiyo tulipewa ziada ya bilioni 8.2 kwa ajili ya kulipa madeni pamoja na kazi nyingine muhimu katika wizara. Kwa hiyo ukiangalia kama unapata fedha zote na ziada, kwa kweli nikimsikia mtu anasema fedha inayotengwa kwenye sekta ya elimu haitolewi, lazima nitamshukia kama mwewe.